Niliondoka Juni mwanzoni
Ilikuwa mwaka gani kwa yule ambaye alikuwa hajajiunga nasi?
1991.
1991.
Na
Na wakati huo ulikuwa bado ukiwa mkuu wa mkoa kwa
ni mkuu wa mkoa wa Morogoro.
Morogoro. Kwa hiyo ulipokuwa ukiondoka ulifanya nini?
Sabbatical, niliomba ruksa kwa rais akanikubalia.
Uliomba tu sabbatical. Okay.
Basi.
Na sasa anachaguliwa mtu kwa anakuwa ni kaimu, anakuwa mkuu wa mkoa.
Mimi ndipo aliponikubalia akampandisha cheo Yusuf Makamba, alikuwa DC Iringa, akaja kuchukua nafasi ya, akapandishwa cheo na kuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro.
Kwa nafasi ya mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa wa Morogoro. Kabla hajaingia huko, kwa sababu tumegusia kwenye ukuu wa mkoa.
Naam.
Huwa wanasema mabalozi naamini huwa hawapishani, hawakutani katika kituo cha kazi.
Hapana.
Kwa mkuu wa mkoa iko hivyo?
Hata hivyo, hata huko.
Hata kwenye mkuu wa mkoa pia ni hivyo hivyo?
Hata huko.
Okay.
Kwa kawaida unachotakiwa ni kuandika
Report.
ripoti yako ya utendaji na mambo ambayo ulikabiliana nayo na mambo ambayo yapo katika ofisi yako kwa huyo anayekuja, wanaita handover notes. Unazikabidhi kwa afisa ambaye yupo, na ili huyu mteule mpya akifika basi anakabidhiwa.
Na ulipoingia pale Morogoro, unapoingia kama mkuu wa mkoa unafanya nini? Na wewe unaandika za kwako baada ya kupokea kwamba nimepokea hii, lakini pengine labda malengo yangu.
Bahati ni kweli, bahati mbaya sana au nzuri, nilikaa Morogoro miezi 7 tu.
Anazungumzia tu utaratibu kwa ujumla.
Utaratibu kwa jumla unaandika handover notes kwa mwenzako anayekuja.
Okay. Kwa hiyo uliacha hiyo?
Unamweleza mipango ya maendeleo inayoendelea, matatizo yaliyopo, unapendekeza njia ya kutatua hayo matatizo, na vitu vingine, hali ya usalama ya mkoa, ni wapi kuna matatizo.
Kwa sababu mkuu wa mkoa ndio anaitwa ni nani katika masuala ya ulinzi na usalama wa mkoa,
Ndio afisa mdhibiti.
ndio mkuu katika masuala ya ulinzi na usalama.
Kama ambavyo DC vile vile mkuu wa wilaya ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, na mkoani vile vile RC.
Anakuwa katika wilaya na usalama, yeah, mwenyekiti wa kamati. Hiyo report mna template kwamba kusema kwamba jamani, labda mkiwa mnakwenda, hii ndio namna ambavyo tunaandika, au mnaangalia labda zilizopita, au kila mtu anaandika kulingana na jinsi ulivyo, kwa sababu labda wewe umetoka Morogoro umeenda zako Arusha, alikuwepo mkuu wa mkoa mwingine, bado zinakuwa zinafanana fanana,
Inategemea, haziwezi kufanana kwa sababu sehemu tofauti na matukio ni tofauti na hali ya mambo ni tofauti.
sehemu ni tofauti. Okay. Okay. Naam, kama ujiunga nasi
Basi nikafika, kwa hiyo nikaanza masomo.
Juni 1900.
Hapana, nikaenda Juni mwanzoni, kuna wanaita training, yani mafunzo ya kabla ya masomo ya university hayajaanza, miezi miwili. Kwa hiyo Julai na August.
Okay.
Juni na Julai.
July. Kwa hiyo August ndio
August ndio tukaanza sasa. Ni kozi ya miaka miwili, lakini imebinywa, imerudishwa ikawa ya mwaka huu mmoja.
moja.
MPA Executive Program, Masters in Public Administration and Management, kozi ya mwaka mmoja. Na ni kozi ngumu, na kwa hiyo
Na ugumu wake ulikuwa kwenye nini hapa?
masomo yote kwa jumla.
Na kwa sababu imefinywa, na maana muda kama darasani ulikuwa ni
Muda, masomo wala muda wa kawaida wa kusoma university masters program hutegemei kukaa darasani na mwalimu hivi. Umepewa, kuna professor attached kwako, unakwenda naye, unaandika papers, anaandika vitabu, anakupa vitabu vya kusoma. Kwa hiyo ni papers, papers, papers. Anakupa assignment na kukurekebisha pale ambapo anaona uko dhaifu. Mpaka mwisho nikamaliza June 92 nika graduate shahada, tukapewa shahada yangu nikapata.
Kabla ya tarehe 10 Juni 1992 nikarudi Dar es Salaam. Nikaondoka nikarudi Tanzania. Kufika Dar es Salaam nakuta kuna mabadiliko tena ya uongozi wa kiserikali. Nikateuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, nikitegemea nitarudi Morogoro, lakini haikuwezekana.
Morogoro
Rais akaamua nihangaike na rabsha za Dar es Salaam.
ni jiji.
Na wakati huo, mwaka huo 92 kama unakumbuka, ndio mwaka ambapo sheria na uamuzi wa nchi yetu kuingia katika mfumo wa vyama vingi umeingia, na Dar es Salaam ndio ilikuwa kitovu cha mambo hayo. Kwa hiyo tukaendelea tukahangaika nao wapinzani.
Nini ilikuwa changamoto kubwa pale?
Changamoto ni ulinzi na usalama. Maanake wengine walifikiri kuruhusiwa vyama vingi ni kufanya fujo. Unakumbuka madai ya maandamano bila kibali cha polisi. Hayo ndio yalikuwa mazito kidogo, na tulishughulika nayo kiustaarabu, hatukutumia mabavu sana. Tulitumia njia za kawaida za kuonyana.
Ndo lilikuwa swali langu kwamba kutumia mabavu kwa sababu walikuwa wanatii au mtumia mabavu kwa sababu mliweza kuketi nao mkaongea?
Na mathalan mtu anasema wanakwenda kuongoza maandamano ambaye hayana idhini ya mtu yeyote saa 4, sawa? Tunamtafuta sisi, tunakutana, tunamuita kwenye kikao, tunamtafuta kabisa na kumleta ofisini tuzungumze saa 2 asubuhi, kumwelewesha kwamba kwanza mkutano wao hauna idhini, hauna kibali. Lakini pili ni hatari, kwa sababu ungetoa taarifa polisi, polisi wangeweza kuletwa wakaulinda ule mkutano ukamalizika salama. Kwa hiyo mnafanya jambo ambalo ni la hatari kwenu nyinyi na kwa raia wengine. Tulifanikiwa kwa kiasi. Hayakutokea. Ni mara moja au mara mbili ndio ilibidi field force wafanya kazi ya ziada kidogo.
Na hii inakuwa ngumu kiasi gani kwa wewe kama mkuu wa mkoa unapohisi kwamba sasa ninalazimika kutuma jeshi liende, ukijua kabisa kwamba pengine ndio suluhisho lako la mwisho?
Wala hakuna tatizo la kusema itakuwaje. Umepata habari kuna maandamano au mkutano ambao hauna idhini, hauna kibali, cha kwanza ni kuchukua hatua za kuonya. Mkutano huu nani anaoorganize, anaoshughulika nao ni nani? Tafutana, unamtafuta, unamwambia bwana acha. Polisi unawatuma, wanakwenda wanamtafuta, wanaambia acha mkutano huu, kama unataka ufanyike omba idhini, kibali. Hakusikia. Sasa kuna wakati mwingine wanakamatwa, anakamatwa, anafikishwa Central Police pale kuhojiwa. Kwa kifupi tulipita kipindi cha Juni 92 mpaka tunafika Desemba shwari, hakukuwa na matatizo. Na baadaye siasa hiyo ya vyama vingi ilizoeleka taratibu taratibu, ikawa watu wanaomba vibali, maandamano, mikutano,
Na nyinyi kama polisi mliandaa chochote kama mafunzo labda au namna ya kuhusisha wale ambao kama viongozi wa siasa ambao ndio wanaitisha?
mafunzo polisi yeyote yule. Mafunzo ya polisi ni comprehensive. Riot control ni basic mafunzo ambao polisi yoyote aliyepitia chuo cha polisi kule Moshi anafundishwa.
Na nazungumzia sasa wale viongozi wa siasa ambao ndio walikuwa wanaandaa haya mlifanya, kama mlifanikiwa kuna kitu mlifanya. Mlifanya nini? Mliandaa tu mikutano nao?
Mikutano ya kuzungumza nao, kuepusha rabsha, kwamba fujo hazitasaidia.
Mikutano tu.
Na nchi yetu tunataka amani. Amani ikiharibika wote wote tutaathirika.
Athirika.
Binadamu akielezwa anaelewa.
Na hiyo ilikuwa mwaka elfu mpaka umezungumzia mpaka Desemba 1992.
92 tukaenda nayo 93. Sikukaa sana Dar es Salaam kama regional commissioner. Aprili nadhani, Aprili 94. 92 nimerudi hapa, nimeteuliwa regional commissioner. 93 baada ya mwaka mmoja nadhani kwenye 93 katikati ya mwaka Juni au Julai nikateuliwa kuwa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu na makamu wa rais.
Makamu wa kwanza rais kipindi hicho? Makamu wa rais.
Makamu wa rais tu. Mzee Malecela. Nikarudi tena kwenye cabinet.
Ambapo sasa kazi yako ilikuwa ni nini, waziri wa nchi?
Kazi yangu pale ni kazi ambayo anaifanya sasa Lukuvi ya mipango ya bunge, yani policy coordination, misaada ya maafa na udhibiti wa shughuli za serikali kwa jumla, kumsaidia waziri mkuu na kujibu maswali ya ofisi ya waziri mkuu. Wakati huo tulikuwa mawaziri wa nchi wawili, nilikuwa mimi na waziri wa nchi anayeshughulika na tawala za mikoa, basi wawili.
Wakati huo bado ulikuwa mbunge wa Okay.
Ndio nilikwenda Harvard nikiwa mbunge, nimerudi nikiwa mbunge, mpaka nakuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Morogoro, wapi kote nilikuwa bado mbunge.
Nini kwa ugumu wa kuwa mbunge alafu kawa labda mkuu wa mkoa?
Hakuna ugumu wote, unapanga mipango ya shughuli zako vizuri tu. Kwenye mkuu wa mkoa pale kuna vikao vya kamati ya ushauri wa mkoa, Regional Development Committee RDC. Kuna kamati, wakati huo tulikuwa na chama nacho kilitukabidhi majukumu, tulikuwa tuna ni katibu wa chama wa mkoa vile vile.
Hiyo ilikuwa ni automatic. Ukiwa mkuu wa mkoa.
Ukiteuliwa mkuu wa mkoa unakuwa na katibu wa chama wa mkoa. Kwa hiyo kuna vikao vya kamati ya siasa, vikao vya secretariat, vikao vingine vya udhibiti wa mambo fulani fulani, unavipanga. Vikishajulikana hivi, mwanya wa kwenda katika jimbo kufanya shughuli za jimbo upo.
Okay.
Kwa hiyo nikaondoka Dar es Salaam kama mkuu wa mkoa, nikapelekwa ofisi ya waziri mkuu na makamu wa rais Mzee Malecela.
Makamu wa rais.
Naendelea nikafanya shughuli za bunge. Tulipata matatizo kidogo ya wabunge wenzetu wanadai Tanganyika wakati ule. G55 katupa shida kidogo, lakini mwisho yakaisha.
G55. Kuna vijana kama pengine kama sisi ambao licha ya kwamba tulisikia tu lakini kwa kidogo ni juu juu. Kwa hiyo hasa ilikuwa ni nini ambayo, na wakati huo kama wewe ulikuwa kutoka ofisi ya waziri mkuu, ina maana waziri mkuu ndio kiongozi wa masuala bungeni, ina maana pia ulihusika zaidi katika sakata hiyo kwa upande wa serikali.
Nilihusika kwa maana ya kushawishi wenzangu wa bara wanaodai serikali ya Tanganyika waache, kwa sababu tunahangaika na umoja wa taifa. Sasa umoja wa taifa, umoja katika taifa letu, ukileta habari ya kudai Tanganyika leo sasa
Unakuwa umegawa tena.
umegawa. Lilitutikisa sana hivi na likaleta msukosuko mpaka ikabidi mabadiliko ya serikali yafanyike mwezi Novemba mwaka 1994. Hiyo Novemba 94 mimi nilimwomba rais nisiwepo, nilisita kuwa katika baraza tena kwa sababu nilikushatoka. Nilikushatoka.
Sasa imekuja vapa nikarudishwa ghafla, na mimi niliamua 95 sitagombea ubunge.
Ulikuwa umeshapanga kabisa kwa
Nikishaamua decision ushafanya kwamba na 1995 sigombei ubunge, kwa sababu nakuwa wakati huo nimeitumikia wilaya yangu ya Kondoa kwa miaka 25, robo karne inatosha.
umeshatumikia.
Sikungoja, niliona vibaya kungoja mpaka nije nitemewe mate kwa kushindwa, nichukiwe kaona miaka 25 inatosha, niwaachie wenzangu wengine. Kwa hiyo mabadiliko ya serikali yalipokuwa yanafanyika Novemba 94, katika mazungumzo kushauriana na viongozi wangu, niliwaambia mwakani bunge linavunjwa baada ya budget, sigombei, nikibaki kwenye serikali maelezo yake nini? Si rahisi sana kupata maelezo ya kuwaridhisha watu. Naomba sasa hivi nibaki backbencher, nibaki mbunge wa backbencher, ili linapovunjwa bunge nisipogombea hakuna swali.
Kumbe miongoni mwa wale ambao wanakuwa wameachwa ni kwa maombi yao. Maanake si kwamba okay.
Na mimi niliomba na nasema haya, bahati nzuri niliyemwomba rais yuko hai.
Yeah, maanake kwa sababu kuna wakati ambao watu wanafikiri kwamba labda kila inapotokea mabadiliko fulani katemwa katemwa.
Hapana.
Unaona hata kwenye magazeti tunasoma hivyo.
Na si hivyo, uliza tangazo lililotolewa katika mabadiliko haya ya serikali. Rais mwenyewe alisema hivi, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu ameomba apewe kazi nyingine.
Okay.
Ndio tangazo la rais.
Kwa hiyo ni mabadiliko ya Novemba 1994.
Nikabaki backbencher, nikaenjoy Naam, yalikubaliwa.
Kwa maombi yalikubaliwa. Ukabaki tu kwa mbunge.
Nikabaki, naam.
Na mabadiliko na yenyewe yalitokana na ili vuguvugu la Tanganyika.
La Tanganyika, naam.
Na sasa ilishaisha, silishalimaliza.
Nasema lilimuudhi baba wa taifa kiasi kwamba ilibidi uongozi ubadilike.
Lakini baba wa taifa hakuwa madarakani kipindi hicho.
Hakuwa madarakani, lakini ni kiongozi ambaye ana kauli nzito katika nchi hii.
Nyinyi kama viongozi, najua yeye alikuwa anapinga masuala ya Tanganyika. Alikuwa ni kitu alikuwa anapinga kugawana kwa namna yote, kutengana kwa namna yote. Kwa hiyo wewe kama mmoja kati ya watu katika ofisi ambao walikuwa na jukumu la kuhakikisha kwamba tunabaki na umoja, ina maana mlipata nafasi ya kuongea naye, labda kushauriana naye kuhusiana na hii issue, kipi hasa ambacho alikuwa anahisi anasisitiza?
Tuliongea sana, lakini nasema lile jambo lilifika mpaka likaanza kujadiliwa bungeni. Marehemu baba wa taifa alisema hata kule lileta jambo lile la kuundwa kwa serikali Tanganyika kwenye mjadala bungeni, makosa makubwa. Ni makosa makubwa sana. Huwezi ukaanza kuzungumza kuigawa nchi tena wakati imeungana kwa hiari. Unagawa, upate serikali Tanganyika ifanye nini? Ya kufanya nini? Anyway, ikatugharimu. Sasa mambo ya ndani zaidi ya serikali hayaelezwi, lakini nasema ilibidi serikali ibadilishwe, na ikabadilika.
Hayo inabaki huko, serikali ibadilishwe. Na
Na mimi hapo hapo ndio nikapata mwanya kusema sasa na mimi basi napumzika.
pumzika. Lakini sababu haikuwa mambo ya Tanganyika, ni kwa sababu ulikuwa umeshaamua tangu awali kwamba ilikuwa 2095
Sababu nasema fursa hiyo ya
kubadilisha
kubadilisha uongozi ilinipa na mimi nafasi ya kuomba kwamba sasa basi.
kwamba Kwa hiyo kabaki sasa kama mbunge 94 95.
Basi nakaa, ilikuwa Novemba, Desemba, Januari, February, March nikaitwa Ikulu. Nilikuwa mbunge bado. Nikaitwa nikashauriwa kwamba serikali imeamua, kwa sababu nimekuwa serikalini miaka mingi, nilikuwa tangu naibu waziri mpaka waziri zaidi ya miaka 20 hivi. Na ubalozi wetu wa hapa Washington kwa historia inatakiwa mtu aliyekuwa ndani ya serikali, waziri au katibu mkuu au katika ngazi za juu za serikali, mwenye kujua sera za nchi zikoje.
Ya serikali.
Nikaambiwa kwamba napendekezwa niende nije Washington kuwa balozi. Nikakubali. March, Aprili nikaapishwa.
1995.
95. Ikatangazwa kwamba nimeteuliwa kuwa balozi wa Tanzania Amerika, Washington, na nikaapishwa. Sasa nikawa nasubiri balozi mwenzangu aliyeko hapa arudi nyumbani, halafu ndio na mimi nije. Ilichukua muda kidogo kwa sababu hali ya balozi mwenzangu kiafya ilikuwa mbaya, kwa hiyo alikuwa anamalizia malizia matibabu. Kwa hiyo mwezi wa 5 ukapita, mwezi wa 6 nikaja kuripoti. Kuripoti kufika nikaambiwa hapa kwa utaratibu wa shughuli za hapa summer, Juni, Julai, August, shughuli hizo za mabalozi kuwasilisha hati za barua za utambulisho hazifanyiki, zinafanyika baadaye kwenye Septemba hivi. Kwa hiyo nikaorodheshwa. Nakala ya barua ya uteuzi wangu inakwenda Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje ya Marekani, lakini barua yenyewe kwenda kwa rais unabaki nayo mpaka siku utakapopewa appointment.
Ukiwa bado hujaapishwa rasmi, ikatokea dhifa fulani.
Naam.
Tuchukulie mfano bado hujaapishwa rasmi, lakini kaja rais amekuja kuonana na rais wa hapa.
Naam.
Bado unapata nafasi ya kwenda na rais kuonana na atakapokuwepo rais wa Marekani, lakini wakati huo
Utafanywa mpango. Ikitokea hivyo, utafanywa mpango, wewe utapeleka barua ile kwa rais.
okay. Kwa sababu ili utakapokuja kuonana naye kama mwakilishi wa nchi yako lazima umeshatambuliwa.
Awe
Okay.
unafanya mpango maalum kwa ajili yako.
Kwa sababu ya ziara ambayo unakuja kufanya.
Hata kule nyumbani wanafanya.
Okay. Naam, kama umejiunga nasi, naitwa Mubelwa Bandio kutoka Kwanza Production na Vijimambo. Ni desturi kwetu tunapata nafasi kuzungumza na watu tofauti kuhusiana na mambo mbalimbali yanayokumba ama ambayo yamekuwa yakitokea katika jamii yetu na ambayo yanaweza kawa yanapanga kutokea, yawe ni nyumbani ama nje. Na hii leo tunaendelea na mazungumzo na Mheshimiwa Balozi Mustapha Nyang'anyi. Tumeanzia mbali tangu alipoanza kabla historia kwa ujumla. Kitu ambacho kimenigusa katika kazi ya utangazaji uko lazima nigusie kwa sababu ni sehemu ambayo inanigusa, lakini pia kama katika ofisi mbalimbali, naibu waziri, waziri, na sasa kama balozi hapa Washington DC. Umetua, umefika, sama, ratiba iko busy ya mheshimiwa bado hujatambulisha, lakini kazi inaendelea.
Nikarudi nyumbani.
Ukarudi nyumbani.
Naam, kwa sababu nimepewa Septemba. Sasa sikukaa hapa.
Na hapa anakuwa balozi ni nani? Ni yule ambaye alikuwa na kaimu wakati haupo.
Hapana, hapana. Alikuwako balozi marehemu sasa Nyirabu. Aliwahi kuwa governor wa Benki Kuu.
Lakini si alikuwa amesharudi nyumbani?
Hajarudi.
Hajarudi nyumbani.
Nilikwambia kulikuwa na matatizo ya afya.
Okay. Kwa ulikuja alafu
Alitafutiwa mahala nyumba, akapewa nyumba na matibabu yakaanza, na hapo ndipo mimi nikaja.
ukaja.
Sasa nasema nikarudi nyumbani.
Baada ya hapo ukarudi nyumbani.
Nikapewa tarehe Septemba 16 hivi ya kuja kuwasilisha barua yangu. Nikarudi nyumbani, ikanipa nafasi sasa ya kwenda wilayani kwangu kuaga wananchi wa jimbo langu kwamba uchaguzi ni Oktoba, mimi ni Septemba hii. Nikapata nafasi ya kuzunguka jimbo lote la kwangu, nikaaga rasmi kwamba watafute, waangaze angaze macho, wamtafute kijana ambaye anaweza kuwasaidia kuendelea na shughuli za maendeleo ya kiwilaya. Baada ya pale Septemba nikarudi, nikaja nikawasilisha barua na nikawasilisha barua kwa Rais Bill Clinton.
Bill Clinton.
Akanipokea kwa furaha sana na akaahidi kwamba atatusaidia. Basi nikaanza kazi, tukaanza kazi, na kazi kubwa zilikuwa hapa sasa. Wakati huo tumeingia kwenye Marehemu alikuwa bado yuko hai, Mwalimu, 95 ile amepiga ajenda ya nchi maskini zisamehewe kutolipa madeni. Madeni yamezidi kwa nchi maskini, na kwamba nchi hizo zikisema zilipe hayo madeni, kwa kweli
Kwa maskini.
watashindwa kufanya shughuli za maendeleo ya elimu kwa watoto wao, kwa watu wao, maji na huduma mbalimbali za jamii. Kwa hiyo ikaanza campaign rasmi ya kusamehewa madeni, na hapa tukateuliwa mabalozi kama 12 hivi wa nchi za Kiafrika kupambana na jambo hilo. Tukapambana nalo na wizara zetu za fedha zikawa zinatusaidia kutupa maelezo, kutupa maelekezo. Tumepambana nalo kweli kweli mpaka ilipofika mwaka 69,
99.
99 madeni yakaanza kusamehewa kidogo kidogo. Lakini katika kipindi hicho ndichokuwa hapa sasa, moja ya majambo niliyofanya ambayo naweza kulihesabu ni fanikio ni kuwaunganisha Watanzania waliokuwa hapa, waliokuwa wanaishi Marekani, hasa jirani na Washington, katika jumuiya ya kushirikiana, kusaidiana wakipata matatizo yoyote yale.
Hilo lilikuwa ni kati ya swali ambalo nilikuwa nakuja kuuliza kwamba unapokuja kama balozi, kwa mfano kama umesema mambo mengine ya serikali hayazungumzwi, lakini wajibu wako wewe kwa mfano binafsi unapoondoka, rais anakuambia kwamba labda nakuagiza au tunakupeleka kule, labda mbali na kazi za kidiplomasia, lakini kazi gani nyingine ambayo unakuwa
Hiyo ni moja ya kazi ya kidiplomasia,
kuwaunganisha
sio kuwaunganisha na kuwajua na kuwatambua raia wa nchi zako, wa nchi yako. Wako wengine wanajificha, wanafika hawataki kutoa taarifa, lakini utumie mbinu za kawaida za Watanzania wengine wanaowajua Watanzania waliko, wakujulishe. Kwa hiyo ni kazi moja ambayo ngumu, lakini inawezekana. Tunatafuta
nyinyi? Wewe ulikabiliana nayo vipi ugumu huo?
kabili ni kupitia kwa Watanzania hawa Watanzania hapa Washington. Nilipofika mimi mkusanyiko wa kwanza nyumbani kwangu kwa balozi ni sherehe za Desemba 9 mwaka 1999,
95
95. Hapo ndipo nilipowafungulia milango kwamba kwanza nyumba ya balozi ni nyumba ya Watanzania. Pale nyumbani kwa balozi ni nyumba ya Watanzania. Mtanzania yeyote popote pale alipo anatakiwa atii sheria, lakini akikurupushwa kwa sababu yote ile akabahatika kuweza kukimbia akafika mpaka nyumbani kwa balozi, basi kafika nyumbani.
kafika nyumbani.
Kwa maelezo kama hayo, habari zikaenea kwamba kaja balozi anasema tunakaribishwa kwenye ubalozi, na kweli walikuwa wanahudhuria kutoka sehemu mbalimbali mpaka New York, Boston huko mpaka wapi Atlanta wanakuja, Texas wanakuja.
Na sio kwa matatizo tu, wengine walikuwa wanafika tu kwa nyumbani.
Anasema wanakuja katika sherehe. Sherehe hizi za tarehe 9 Desemba, tarehe 26 Aprili, sikukuu ya mwaka mpya tarehe 1 Januari, wanakuja uwanja. Nyumba ya balozi ilikuwa na uwanja mkubwa, tunapiga mahema pale, vijana wanafurahi, wanakuja wanacheza muziki mpaka saa yote. Kwa hiyo kukajengwa kama udugu na ushirikiano mzuri sana baina ya Watanzania. Nasema kwa hiyo ikatupa urahisi wa kuunda hiyo jumuiya na imeendelea mpaka sasa. Hapa katikati kulitokea matatizo ya uongozi, Ikafifia fifia, lakini inaendelea hata sasa ipo. Na ni moja ya kazi za balozi kushughulika na kuwatambua Watanzania hapo walipo katika nchi yako kama balozi na kuwasaidia wanapata matatizo. Basi sasa miaka hiyo 98 tukapata balaa la kupigwa bomu balozi za Amerika Nairobi na Dar es Salaam. Tulipata msukosuko kidogo hapa.
Na hapa tatizo lilikuwa ni kwenu. Kwa sababu yalitokea Tanzania, mwingine anawaza sasa ametokea Tanzania na nyinyi mko hapa.
Tatizo press ya Marekani ika zero in kwa balozi R Street pale balozini.
Inakuja.
Nani kafanya? Swali wanauliza, nani katuhujumu? Majibu yangu yakawa mepesi tu kwao kwamba bomu halikuripuliwa kwenye ofisi ya serikali. Si ofisi ya serikali iliyoripuliwa, imeripuliwa ubalozi wa Marekani. Nyinyi tusaidieni, nani adui yenu ambaye mnapambana naye? Mkishatuambia nani adui yenu, tushirikiane nyinyi na sisi kuwatafuta hao waliofanya.
Sasa tukirudi nyuma mpaka kwenye siku ambayo bomu limetokea, tunatambua kabisa kwamba kwa press za Marekani likitokea hivyo watakuja tu. Vipi unajiandaa? Ni kwamba baada ya kupata tu ile taarifa unapoipata kwa mara ya kwanza unachofanya ni kuzungumza na Wizara ya Mambo ya Nje
Kule bomu liliporipuka, saa ya bomu liliporipuka Dar es Salaam ilikuwa saa 5 asubuhi, hapa ilikuwa kama saa 9 hivi usiku. Nikapiga simu, nikajulishwa. Baada ya kujulishwa, nikaendelea sasa kutafuta nini reaction ya Wamarekani itakuwa. Kwa mfano, nikauliza nyumbani, Waamerika watapenda kuja kushiriki pamoja nanyi kwenye uchunguzi? Nikiulizwa hilo nisemeje? Sema kubali waje kwa idadi yoyote.
na hapo mawasiliano ni kati yako na Wizara ya Mambo ya Nje ambayo ndio
Foreign Affairs ndio nazungumza na katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje. Tukazungumza maswali yote muhimu yanayohusika na usalama nikawa nimepata majibu yake. Nikadamka alfajiri sana kwenda ofisini, lakini nikajua ofisi itakuwa
Zero.
imezingirwa. Nikafanya utaratibu. Kuna barabara inapita karibu na ofisi, haingii ofisini, inapita tu karibu. Nikaja nikateremka kwenye njia panda ya barabara inaelekea ofisini, nikatembea kwa mguu. Nikatembea kwa mguu mpaka pale, nikabonyeza, wakanifungulia ndani, nikaingia. Hawakujua kabisa mimi ni balozi.
Na walikuwepo.
Waandishi wamejaa tele, CNN nani wote wapo, Fox News nani wote, NBC. Haya mataa.
Imekaa tayari.
Kwa hiyo nikaendelea na mawasiliano na Dar es Salaam mpaka nilipojiridhisha sawa, nikatoka. Nikamwambia afisa usalama wetu aliyekuwa Bwana Mwendwa, waite hawa jamaa waje conference room. Tukawaita kwenye conference room, wakaja tele, tunaanza kuzungumza, kuwaeleza nini kimetokea na majeruhi wangapi, na watu kama 11 hivi walikufa. Bahati mbaya au nzuri, bahati mbaya sana, waliokufa wote ni Watanzania. Hakuna Marekani hata mmoja aliyejeruhiwa, kwa sababu lile lori lilikuwa na bomu linakata kona tu kuingia ubalozini. Kuna tahadhari ya siren kwenye ubalozi ilipiga kelele. Kwa hiyo watu wote waka move wakaenda kwenye chumba ambacho kwa kawaida ni bomb proof na alikokuwa balozi, ndio waliopona. Sasa hawa walima bustani, wafyagiaji na nani walikuwa wamezagaazagaa nje, ndio hao wakapatikana na majeruhi.
Ndio ambao walikuwa majeruhi.
Anyway, Nikawaeleza tukio limetokea nini, athari ni nini, maswali yanaanza, je, tunaweza kwenda nani? Nikaambia naam, ruksa, mradi sheria za kanuni za visa nini zifuatwe.
Zifuate.
Basi 2 hours later napata visa passport kama 400.
Zilikuwa za waandishi wa habari au watu wale?
CIA, FBI
Na hizi zinakuja kupitia serikali, vyombo husika.
zinaletwa na zimeletwa na afisa wa serikali. Baada ya saa 6 hivi, saa 8 zikaja nyingine. Kwa kifupi, baada ya wiki moja tulikusha process visa kama 4,000.
Hao wote ni kwa ajili ya masuala ya uchunguzi na vitu vingine.
Mzee, baada ya tukio lile, mwezi mmoja tu baadaye, Tanzania yote ilijaa wachunguzi kutoka Marekani, kila mkoa, kila wilaya.
Kama tungekuwa tumekuja pale kama waandishi wa habari na kuuliza kwamba unafikiri ni idadi kiasi gani ya wachunguzi wanakwenda, ni moja kati ya vitu ambavyo hukutakiwa kuvisema.
Ningesema tu, ningesema nasema tu hata kidogo ningesema tu, kwa sababu serikali ilikubali uchunguzi ufanywe.
Ungesema kwamba labda kuna watu 4,000 wamekuja huku, udhani kwamba inge Okay. Kata. Endelea. Kwa serikali kusema kwamba uchunguzi ufanywe,
Ilipokubali basi, na kwa idadi yoyote waje tu.
okay. Na wao wenyewe Marekani hawakuomba kwamba baadhi ya vitu hivi jamani tu keep it down low
Pale pale walizuia, hakuna kugusa chochote pale katika site ya ubalozi wao.
katika site.
Kwa hiyo wakaja wakafanya uchunguzi, wakatafuta nani hawa
Okay.
magaidi. Baada ya mwaka mmoja tukapewa certificate, clean certificate kwamba hakuna magaidi Tanzania,
Oh, kwa hiyo hakuna magaidi wa Kitanzania au hakuna magaidi
hakuna magaidi wa nje wala wa Kitanzania.
sasa wahusika sasa.
Tukawa cleared, tukawa cleared. Hawa wasika walitokea Kenya.
Kwa hiyo
Hawa waliopiga ni Kenya plot ilitokea na Mombasa yule kijana.
okay.
Kwa hiyo sisi tukawa cleared. Anyway, tukaendelea
Na mnapoipata mnafanya sasa ni kwa sababu ya kutumia kwa wawekezaji na mnapopata hiyo certificate kuonyesha kwamba sasa mko clear kwa sababu
kufanyaje? Certificate si ilitangazwa?
okay
Amerika iliridhika na ikatoa tamko.
kwamba mko clear.
Wameridhika kwamba hakuna Tanzania hakuna magaidi. Yeah. Mpaka sasa hatujatoa hata advisory ile wanaita advisory ya warning kwamba Waamerika msiende Tanzania kuna hawana, hakuna. Wametoa kwa Kenya. Wametoa kwa Kenya, nadhani wametoa hata kwa Uganda. Lakini sisi bado hatuna. Anyway, ikaisha hiyo, tukaenda nayo 99 hiyo tukapata balaa ya kufiwa na baba wa taifa. Ilikuwa pigo kubwa hapa.
Ulikuwa wapi na namaanisha kwamba ulipokuwa unapata taarifa kwa mara ya kwanza, ulikuwa kazini, ulikuwa nyumbani, ulikuwa simu ilipigwa, ulikuwa wapi na ulipokea vipi?
Niko hapa. Niko hapa. Niko kazini ubalozini.
Nakuja simu.
Nikaarifiwa na Foreign Affairs. Lakini nikaambiwa simamia maombolezo hapo. Kwa hiyo swala la kukurupuka kwenda Tanzania kuanzishi halipo. Simamieni, kwa mabalozi wote, simamieni maombolezo ya kifo.
Kwa hiyo haukufanikiwa kwenda na baadhi ya mabalozi yako
Haikuwezekana, sio mabalozi wote, hamna maombolezo nyumbani huku.
ibaki maombolezo huko huko uliko.
Tufungue kitabu cha maombolezo, tuweke siku na saa na watu waje kuomboleza kifo cha Mwalimu.